Mwaka 2003 taifa hili la Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, taifa pendwa na adhimu, liliandika historia baada ya Simba kumtoa Zamalek ya Misri. Watu wengi wakashangaa, why Simba, why Simba imewezaje kumtoa bingwa ambaye alikuwa ameshindikana kipindi hicho, Ahly ya Misri mwaka 2003. Sasa nawaambiaje, nawaalika tena Watanzania tena mwaka huu tarehe 24, tarehe 29 mwaka 2024 mwezi wa 3, Ijumaa hapa Benjamin Mkapa, itakuwa saa 3 usiku. Waje tuandike historia pamoja ya kumtoa kwa mara nyingine Mwarabu tena wa nchi ile ile wa sehemu ile ile National Ahly, bingwa ambaye ameonekana ameshindikana. Sisi tunasema mzigo mzito mkabidhi Simba Sports Club, na Simba ndio timu pekee ambayo ina uhakika wa kuweza kuwafuta ngebe vigogo wote wa Afrika. Tunamheshimu, tunamkaribisha National Ahly hapa Benjamin William Mkapa, lakini hatumuogopi kwa silaha ambazo tunazo, kwa maandalizi ambayo tumefanya. Umeona kikosi kimetoka Zanzibar jana, kimerejea bara, kimefanya program ya mazoezi kwa muda wa wiki moja chini ya Mwalimu Benchika, kocha bora kabisa Afrika. Kimerejea jana kuungana na wanasimba hao unawasikia kuelekea mchezo mkubwa wa robo finali ya CAF Champions League. Hii ni dabi ya Afrika kwa sababu bingwa mtetezi unazungumzia National Ahly anakwenda kupambana na bingwa namba na timu namba 5 barani Afrika. Maana yake ndio dabi ya Afrika hiyo. Ndio mchezo pekee mkubwa katika hatua hii ya robo finali. Binafsi nawaita wana Simba, ndio mchezo mkubwa pekee katika hatua hii ya robo finali kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika.
Ndio mchezo
Bingwa mtetezi wa kombe hili msimu uliopita anakwenda kucheza na timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Sio maneno yangu, ni maneno ya CAF, ni mpira wao.
kaka, kuna masandawana na majirani zenu.
Ni mechi ya kawaida kwa sababu Masandawana iko nafasi ya 3 barani Afrika kwa ubora. Nafasi ya kwanza National Ahly, nafasi ya pili Wydad, nafasi ya 3 Masandawana. Kwa hiyo timu, mimi nacheza timu namba 1. Kwa hiyo Masandawana kwa National Ahly ni mbingu na ardhi, kwa mafanikio, kwa CV na kwa ukubwa. Unaelewa? Then Yanga iko nafasi ya ngapi barani Afrika kwa CAF ranking? Iko nafasi ya 11. Mimi Simba Sports Club niko nafasi ya 5. Iweje mchezo wao ndio mkubwa kuliko mchezo wetu sisi? Mchezo wetu sisi ndio mchezo mkubwa na ndio mchezo pendwa kwa sababu ya aina ya wapinzani ambao wanakutana nao. Wydad, National Ahly dhidi ya klabu ya Simba. Hii ndio mechi ambayo rais wa CAF anakaa mezani yeye na familia yake anakula popcorn huku akitazama mchezo huu. Rais wa dunia wa FIFA wa mpira wake duniani Gianni Infantino anakaa sebuleni yeye na familia yake anaangalia mchezo huu
Huyu Motsepe atakuwa anawaangalia Simba.
kabisa, na ameshatumia ujumbe kwamba atakuwa live anatutizama
Mo dokta.
kabisa.
Kaka, mwezi mtukufu unajua tumefunga.
Mimi ni rafiki yangu Dr. Patrick Motsepe na huwa naongea naye.
Kaka, mwezi mtukufu tumefunga kaka.
Ni rafiki yangu, huwa naongea naye always, nafanya naye mazungumzo, tunapiga story, tunawasiliana na muemail, huwa na email. Ni my friend. Hamtaki kuamini? Mimi nawasiliana mpaka na George na Trump, Donald Trump, rais wa Marekani mstaafu. Mimi nawasiliana mpaka na Joe Biden, rais wa Marekani. Why not rais wa FIFA? Mimi Dr. Mohamed bana, CV yangu kubwa. Mimi mdau wa mpira. Mimi football pundit analysis, tofauti na kuwa mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni msemaji wa tawi kubwa, tawi la Simba VIPA. Unaona nzuri?
Bana Dr. Mo, miaka takriban 20, 21 imepita tokea historia imeandikwa. Zamalek alikufa kwenye uwanja wa Uhuru. Leo anakuja Al Ahly kwenye uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Ni karibu na madhira yalipomkuta mwenzake. Nini ambacho wana Simba mnajiamini nacho, mnaamini hii historia inakwenda kujirudia?
Yes, historia imejirudia, la mgambo limelia, manake kuna jambo. Taa ya kijani imewaka, manake usikae njia panda utagongwa. Tarehe ilikuwa ni mwaka 1974 tulitoa Maghreb Kubra ya Misri, tulitoa kwa mashindano yao mwaka 1974. Imepita miaka karibia 50 hapo mpaka leo mwaka 2024. Manake takwimu ukiziangalia, tuna historia nzuri na timu za Misri. Yaani kila ambapo Simba inaishtua dunia na inaishtua Afrika kwenye medani za soka, basi inakuwa imetingisa Misri. Tulimtoa Bahari Kubra ya mwaka 2000, mwaka 74, maana tuligusa Misri vijijini. Tukamtoa Zamalek ya Misri, alikuwa ameshindikana, alikuwa ndo mbabe wa Afrika miaka hiyo mwaka 2003. Sio na vizuri. Huyo kipindi hicho Suleiman Matola, Guardiola mwenyewe alikuwa fundi wa ball.
Alikuwa ni mmoja wapo wachezaji wa Ramazan Waso, fundi kabisa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa ni mmoja wa kikosi ambacho kinaunda kikosi hicho. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kila ambapo Simba kitikisa dunia, maana yake inaigusa Misri. Tuligusa Misri mwaka 74, dunia ikatikisika. Tukashangaza Afrika. Tukagusa Misri mwaka 2003 kwa kumtoa Zamalek, dunia ikatikisika. Tukashangaza Afrika. This time around tunaigusa Misri tena, dunia itashtuka. Afrika itatingishika baada ya kumtoa mbabe wao wa miaka 11 mtawaliwa National Ahly. Na sisi tunasema linawezekana kwa mamlaka ambayo tumepewa. Na kemea mapepo yote yashindwe na yalegee kwa uwezo wa Mungu. Kusiwe kuna mchezo mchafu, kusiwe kuna dhamira chafu dhidi yetu sisi Simba Sports Club. Na Mwenyezi Mungu tutie nguvu kwa uwezo wako na malaika wako. Inshallah siku hiyo tutoke na ushindi. Wana Simba tuko pamoja na wewe, tuna imani kwa uwezo wako. Mwenyezi Mungu hajawahi kutukosea na hajawahi kutuacha salama.
Lakini nao wanamuomba ujue.
Mungu mtukufu, inshallah tunamuondoa National Ahly siku ya Benjamin Mkapa.
Lakini nao wanamuomba Mungu ujue.
Mungu wetu ana nguvu zaidi ya Mungu wao.
Bana Dr. Mo, Estadio de Benjamin Mkapa, siku chache, kwa maana tunazungumza ni kesho kutwa tu kutoka leo hapa, nyasi zinakwenda kuwaka. Wanasema Ahly mtoeni huko kwenye makundi, akishafika kwenye hatua kama hii anakuwa ni mtu hatari, anakuwa ni kiumbe ambaye hashikiki, hakamatiki. Wana Simba, mmeshajiandaa kisaikolojia kwa hili?
Sisi Simba Sports Club, kama alivyokuambia Bwana Ahmed Ally jana, semaji la CAF, alikwambia anasema National Ahly akifika robo finali anabadilika. Basi na sisi Simba Sports Club akibadilika tunabadilika naye. Akiwa mzuri na sisi tunakuwa mzuri zaidi yake. Lengo ni kumfanyia tu babe na kumfanyia vibaya, kumfanya vibaya aweze kutoka kwenye hatua hii. Sisi binafsi hatuna shaka tutamtoa National Ahly hapa. Ukiangalia takwimu za michezo 6, tumeshinda michezo miwili, tumetoa sare michezo miwili, wameshinda michezo miwili. Hakuna mbabe. Unaelewa vizuri? Tumeshinda michezo miwili, tumetoa sare mbili, ameshinda michezo miwili. Hakuna mbabe. Kwa maana yake huyu ni saizi yetu na Mwenyezi Mungu siku zote saizi yetu.
Ahly saizi yenu. Dr.
Mwenyezi Mungu saizi yetu, Mwenyezi Mungu saizi yetu kabisa.
Ahly saizi yenu. Dr. Ahly saizi yenu.
Mwenyezi Mungu siku zote ndugu yangu hakupi kile ambacho sio saizi yako. Mwenyezi Mungu anakupa kile saizi yako.
Dr. Mo, Ahly kabisa, Al Ahly ya bingwa namba 1 Afrika.
Ahly ametuletea saizi yetu. Sisi tutamkanda hapa Benjamin Mkapa na wote waandishi wa habari hamtuamini macho yenu. Na kale kaimbo ketu hawaamini macho yao. Sisi yao hawaamini macho yao. Simba tupeleke nusu finali. Simba tupeleke nusu finali. Sisi hao hatuna shida, tuna kwa uwezo ambao tunao. Tactical Mwalimu Benchika amekuwa ni mwalimu bora sana hivi karibuni, namna ambavyo anajua kucheza na wapinzani. Mara ya mwisho Mwalimu Benchika kucheza na National Ahly alishinda goli 1 dhidi ya wao na akachukua ubingwa wa African Super Cup akiwa na US Alger. Usiombe Mwalimu Benchika akakutangulia kufungwa siku hiyo Benjamin Mkapa. Ukiona goli la kwanza limeingia la kwetu Simba, tumemaliza biashara.
Mmemaliza?
Biashara.
Bana Dokta, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa. Ni mchezo. Tunarudi sasa tactical. Utakuwa mchezo wa namna gani na utakuwa na nini, vitu gani vya ziada?
Of course ni mchezo mgumu, sio mchezo mwepesi. Ni mchezo mgumu ambao unahitaji mbinu za ziada, weledi na maarifa ya ziada. Maana yake work rate kubwa zaidi ya kawaida. Kama ulikuwa unatoa work rate ya 60% au 70% kwenye michezo ya Jwaneng Galaxy, basi mchezo huu ukatoa work rate ya 100% na ushare, unaelewa? Kama upambanaji wako ulikuwa ni 60% au 70% kwenye michezo mingine, maana yake sasa hivi unatakiwa ukapambane kwa 80% mpaka 90%, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji nguvu, energy ya kutosha, maana yake nishati ya kutosha, maarifa, concentration, mentality hali ya juu sana, kuhakikisha kwamba kila nafasi unayoipata uitumie vyema. Makosa ambayo ulikuwa umezoea kuyafanya huko nyuma uyapunguze yasiwe mengi, kwa sababu wale kufanya kosa moja wanakuadhibu. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya makosa matatu mpaka manne kwa mchezo mmoja, basi ufanye kosa moja mpaka mawili kwa mchezo huu usifanye kabisa. Maana yake tujitahidi kuzuia makosa ili jambo liweze kufanya kuisha vizuri.
Bana sasa mashabiki wa Simba mnaingia kifua mbele na mnaamini matokeo yatakuwa kwenye upande wenu. Ahly nyinyi kumfunga sio story, lakini kumtoa ndio story kubwa sana. Mimi nataka kujua hii confidence mashabiki wa Simba mnaipata wapi ya kuamini Ahly anatoka?
Ahly anatoka kwa sababu ya historia tulionayo pamoja na experience ambayo tunayo kwenye mashindano ya kimataifa. Michuano hii sio ubora tu wa mashindano, isipokuwa na namna ambavyo wewe unaweza kuingia kwenye game approach, tactically, kumsoma mpinzani, kupunguza makosa, concentration na kuzitumia nafasi. Hicho ndio ambacho kitamtoa National Ahly na sio kitu kingine.
Asante sana.
Kila heri.